Unadhihirisha kwamba umerudia tabia zako za wizi, si ndio?
Kwema kaka?
Kwema, vipi?
Safi, samani. Kuna mtu kaingia ndani mwako, samani naomba nitie.
Hapana, hajaingia mtu yote ndani mwangu. Na naishi peke yangu geto langu.
Samani, yani namfahamu naye ananifahamu. Kwa hiyo ameingia humu ndani na shida naye, samani. Samani kaka, nisaidie.
Dada, naomba unielewe. Humu ndani naishi peke yangu na ni geto langu. Nielewe basi.
Samani, yani namfahamu naye ananifahamu. Kwa hiyo ameingia humu ndani na shida naye, samani.
Oa, unajua unazingua mwanangu. Yaani mchana rafiki yangu unapotezeana usingizi kisa hao malawa zako, si ndio? Haya, ushagombanisha madem zako wanawake wako. Nenda kamsikilize demu wako hapo nje bwana. Ah, tunakoseshana usingizi mzee. Oa, nenda kamsikilize malaya wako anakuita.
Naomba mkoba wangu. Ya ndani lete mkoba wangu.
Mwenzako nafikiri umenifananisha. Alafu bado unaning'ang'ania, nitakukataa.
Tena nikwambie, nisikize kwa makini. Yaani mimi nilikuwa mwizi, jambazi, mlevi, unavyojua wewe vyote. Kwa hiyo mimi njia za wizi zote nazijua. Tafadhali samahani. Ingia ndani, lete mkoba.
Bambo Rahisi umenifananisha. Umesikia wewe?
Nikucheka ile za wizi.
Ndakukataa.
Moja, naomba mkoba wangu.
Ndakukataa.
Mbili, naomba mkoba wangu. Tatu.
Kidege. Kidege. Kama angekuwa amezimia kwa jinsi tulivyompepea, angekuwa kashazinduka muda mrefu tu. Huyo anazilisha kwamba ameshakufa.
Bambo wenzako mimi hapo saizi nimeshindwa. Unajua sielewi. Yaani wenzako Clayman, mimi hapo nimevurugwa. Yaani nimevurugwa maji kwa shingo. Yaani sasa hapo nafikiri mimi nitafanya nini?
Kidege! Naomba unisikilize kwa makini. Muona ule mkeka? Chukua ule mkeka. Zifunike. Nakuja.
Mwenzako, mbona sisi tunaondoka tu mtu mwenyewe bado hatujamswalia? Sasa yani mtu mwenyewe yani mwanangu tunaondoka tu tunamzika yani kama ligogo, yani kama vile mtu fulani hivi yani haeleweki mwanangu.
Hivyo unajielewa? Wewe unachokiongea unajielewa kweli wewe? Yaani mtu umemuua, tunamzika, afu tena bado unataka umswalie. Umesikia amekufa kwa ahadi za Mungu. Si wewe ndio uliosababisha kifo chake hapo? Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Kuna tena la kufanya, umejisahau sana mpaka shetani akakuteka. Kwa maovu wajulikana, kwa kweli nafsi utanitesa. Kuna moto, kuna janna, tunapokwenda hebu zinduka.
Nafsi yangu.
Jua nafsi yangu kifo kipo karibu sana, ifikapo muda wako utongojewa tena. Malaika.
Umeona sasa? Yaani maisha inabidi utumie akili. Unaona kwamba mtu amedumu na mke wake kuanzia ujana mpaka uzee kwa sababu ya akili. Mimi sinakwambia wanangu. Maisha ya akili ndugu yangu. Endesha familia kutokana na nini? Na akili. Mimi sinakwambia wanangu.
Clayman. Mwanangu, huwezi amini mwanangu. Nimeamka tu asubuhi yani this for that. Nimekutana na ile marehemu ambayo tuliizika jana pale. Yani imenitokea yani sielewi hapa nimevurugwa.
Inawezekana vipi? Kitu ambacho tulichokizika jana, yani kukutokea leo. Yaani unadai maiti inadai nafsi yake, si ndio? Mimi naona kama unaota tu. Una chingine cha kuzungumza?
Clayman, usiwe mbishi. Mimi kimenitokea hapo hapo yenyewe sielewi.
Oya, kuna nini hapo?
Naomba unisikilize makini. Wewe mtoto wa kiume, unabidi uwe na moyo jasiri, uwe na moyo strong. Mbona unakuwa na moyo dhaifu? Haiwezekani tangu lini kitu ambacho kilichozikwa kikutokee? Hayo ni mawenge. Sawa? Hayo ni mawenge. Sawa?
Mambo sawa, lakini mimi hapa sielewi.
Naomba unisikilize. Nisikilize. Nisikilize. Wewe nenda. Baadaye tutakuja tutazungumza. Naamini hilo ni wenge. Sawa? Ah, nenda.
Sawa mwanangu.
Be strong, my man. Hamna kitu. Hamna kitu chochote. Sasa mimi naona bora nikuache. Tutaonana baadaye. Sawa?
Basi haina shida.
Ah, sawa.
Shenzi kabisa.
Sasa nisikilize, naomba unisikilize kwa makini. Sawa, pombe is everything katika maisha. Pombe inakufanya usahau mawazo, mbio mbio kwa mawazo finyu, sijui nafsi, unaota ota ota.
Sema wenzako Clayman. Sema hata mwenyewe leo nimeenjoy. Nilipofika pale kwa mama muuza kwanza kumwambia lete kwanza cha moto, yani mambo fresh. Sasa wewe Clayman, huko tumbo wazi, yani shati yako inaonekana kama vile umeliacha kwa mama.
Ah, kumbe nimevaa tumbo wazi. Ha. Ah.
Wewe mshenzi, mbona unanipiga kwa uso vipi?
Sorry.
Sema wenzako yule Makonde ana hatari, yani sio mchezo.
Ah, Makonde hajui kuimba. Konde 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 huyu konde.
Konde huyu Makonde wa Mtwara.
Hajui mziki, hajui.
Wewe mtoto wa Mtwara. Sasa sikiliza nikupe.
Hajui.
Sikiliza vizuri nikupe mtoto Makonde hatari, nisikilize vizuri.
Sawa.
Sikilize nikupe kivikio, ande.
Sawa, nimekuelewa.
Naitwa Peace. Naipata vizuri.
Nikakuta inapigwa pisi hizo, pisi hizo.
We!
Ukiziona moyo unadunda.
We! Hizo pisi ziko wapi? Mbona mimi sizioni? Unakuwa mchoyo wewe, mchoyo. Kumbe wewe ukiona piskali unakuwa mchoyo. Kuanzia leo wewe sio rafiki yangu.
Usiwe mjinga, sio mpaka uzione. Yani kwamba
Aku nimesusa.
Yani ile nyimbo naimba tu kwamba wewe unatakiwa upate kiitikio. Ande.
Sawa, nimekuelewa.
Nisikilize vizuri. Pisizo, pisizo, ukiziona moyo unadunda tena.
Unaniuzi. Pisi unaziona peke yako, mbona mimi sizioni?
Usiwe mjinga, sio mpaka uzione. Yani kwamba
Aku nimesusa.
Yani ile nyimbo naimba tu kwamba wewe unatakiwa upate kiitikio. Ande.
Sawa, nimekuelewa.
Nisikilize vizuri. Nisikilize, mimi ndo nakupa kila kitu. Pisizo, pisizo, ukiziona moyo unadunda tena.
Pisizo, ukiziona moyo unadunda tena.
pisizo, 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 Ukiziona moyo unadunda.
Rafiki, usiku mwema. Rafiki, usiku mwema. Good night.
Hakuna shida. Kwanza ngoja na mimi mwenyewe hapa nijikatae. Good night, my friend.
We Clayman. Mbona asubuhi asubuhi afu uko peku, kitumbo wazi? Eh? Mbona sikuelewi? Una shida gani?
Ingekuwa ni Azimio kwa jinsi tulivyompokea angekuwa kashazinduka muda mrefu. Hiyo inafundisha kwamba ameshakufa. Kidege! Kidege! Wa Kidege! Kidege! Wa Kidege! Kidege! Wa Kidege! Wa Kidege! Kidege!
Huyo mtu unayemuulizia kashahama.
Amehama?
Eh, amehama toka jana usiku.
Sasa anahamaje bila kuniambia? Labda unajua amehamia wapi?
Ah, hatuelewi mzee. Katoka tu mwenyewe kama mwenyewe. Ajaga mtu.
Amehama usiku wa jana kuamkia leo.
Eh.
Sasa mbona anafanya mambo bila kunishirikisha? Sawa, asante.
Haya, asante.